Wa Wanahabari Vijana TV, mimi nikutakie Idi njema ikiwa leo ni Idi Mosi. Tuko hapa maeneo ya uwanja wa Botanic ambako kuna tukio la sadaka ya pamoja ya watoto mbalimbali ikiwemo watoto mayatima na watoto wengine ambao wanatokea mtaa wa Mpendae. Pia tutakuwa na viongozi mbalimbali ikiwemo Mheshimiwa Diwani ambaye tutaongea naye baadaye. Utakuwa nami Aziza Ismail mwanzo hadi mwisho. Tayari tuko hapa na Mheshimiwa Diwani, mtazamaji wetu. Habari yako?
Nzuri.
Kwa faida ya watazamaji naomba ujitambulishe.
Jina langu naitwa Sharifa Mohamed Kuoko, diwani wa wadi ya Mpendae, jimbo la Mpendae.
Mheshimiwa, hapa leo tunajua tumejumuika kwa ajili ya sadaka ya watoto mayatima pia na watoto wengine. Labda tunaweza tukajua zaidi, labda waandaaji wa hili ni wewe na zaidi na zaidi na viongozi wengine ambao wamejumuika kulitengeneza tukio hilo ni nani?
Inshallah. Waandaaji wa shughuli hii ni viongozi wa jimbo la Mpendae, ambaye tukiwemo mbunge wetu wa jimbo la Mpendae, mwakilishi wa jimbo la Mpendae na madiwani watatu. Diwani wa wadi ya Mpendae, diwani wa wadi ya Migombani na diwani wa viti maalumu kupitia wanawake vile vile akitokea wadi ya Migombani.
Lengo hasa ilikuwa ni nini? Ni kuwapa tu sadaka watoto au zaidi ni kufurahisha jimbo? Lengo hasa lilikuwa ni nini?
Lengo kama unavyofahamu katika dini yetu ya Kiislamu kuwa hawa yatima wanatakiwa kuenziwa. Kwa hiyo lengo na madhumuni hasa kama sisi viongozi wa jimbo la Mpendae tumeona sikukuu ya leo ya kwanza tujumuike na mayatima tushereke nao pamoja, ndio lengo na madhumuni. Ikiwa kama sadaka zao tumeshawapelekea kwa kutumia wajumbe wa shea, kila yatima alotokea jimbo la Mpendae alipata bahasha yake ili kwa kukizi mahitaji yake madogo madogo ya sikukuu.
Mheshimiwa, wito wako nini kwa jamii na viongozi wengine kiujumla katika swala zima la kuwajali mayatima?
Mimi usia wangu au wito wangu kwa viongozi, tunaujua umuhimu wetu na tunajua kama yatima ni mtoto alokuwa hana baba ambaye ndio tegemezi kubwa. Kwa hiyo ninawashauri viongozi wenzangu wawe jirani na mayatima, wawaenzi mayatima ili na wao wajione kwamba hawajapungukiwa sana.
Asante sana. Mtazamaji, kama nilivyokwisha kukuambia awali ya kuwa kuna zoezi hapa la swadaka kwa ajili ya watoto mbalimbali ikiwemo mayatima. Kwa hiyo tuko na mwakilishi hapa ili kuzungumza naye kuhusu mambo mbalimbali juu ya hili. Kama alivyokwisha kutuambia Mheshimiwa Diwani, tutasikia kutoka kwake pia mwakilishi mambo tofauti juu ya zoezi hili ama juu ya tukio hili la swadaka kwa ajili ya watoto mayatima. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, habari yako?
Nzuri. Kwa faida ya watazamaji naomba ujitambulishe.
Kwa jina naitwa Shabani Ali Othman, ni mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Mpendae.
Hii ni mara yenu ya kwanza kwa ajili ya sikukuu. Je, kutakuwa kuna mwendelezo wa jambo hili la swadaka kwa ajili ya watoto hapo miaka ya baadaye?
Nataka nikwambie ukweli, hili tumelianzisha kwa nia moja na tunamuomba Mwenyezi Mungu atutie nguvu, tutaliendeleza katika kipindi chote ambacho tutahudumu kama viongozi ndani ya jimbo hili. Lakini hata pale itakapoamuliwa vinginevyo, bado nia na mapenzi yetu kwa jamii ya Mpendae itakuwepo. Tumekuwa viongozi, tutaendelea kuitwa viongozi na sisi tutaendelea kuyafanya mazuri kwa ajili ya jimbo letu. Kwa hiyo watu waondoe shaka, huu ni mwanzo, lakini bado mbali na hii tuna mambo mengi ambayo tumeandalia jamii ya Wanampendae. Utakumbuka kwamba viongozi wengi wamekuwa wakifanya hizi shughuli, lakini mimi wito wangu mkubwa kwao ni kwamba wawe wabunifu zaidi. Unajua, unaweza ukampa sadaka yatima, lakini bado hujamletea furaha. Yatima ambaye anahisi unyonge, wewe kama kiongozi ukijikurubisha naye, ukiishi maisha yake na ukikubali kushinda naye, yeye anajihisi sasa ni sehemu ya wewe. Kwa hiyo ushauri wangu kwa watu, tusiishie tu katika kutoa sadaka, lakini twende tukayaishi maisha wanayoyaishi.
Bado tuko hapa maeneo ya Botanic na tunaendelea kutafuta watu wengine wa kupiga nao story.
Salamu, vipi hali?
Nzuri. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Rashidi Jane, natokea Mpendae, sheria Mpendae. Mimi ni jimbo la Mpendae.
Unalizungumziaje tukio hili leo la sadaka kwa ajili ya watoto mayatima?
Ama hili swala la sadaka ya watoto yatima, Wacha kuzungumza mimi, hawa watu wa mitaani huko peke yake ambao nilikuwa nimezigawa zile pesa jana, basi ile shukurani yao Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua. Na mimi hili limenifurahisha kwa sababu hili swala tangu marehemu alipolianzisha, kwa sababu ndo tulikuwa naye mchakato ule wa mwanzo. Tulianzisha kwa mara ya kwanza na marehemu mwenyewe Turuki. Sasa Karisi mtoto naye analiendeleza vile vile. Kwa hiyo naona bado, na hii ni moja ya kumwenzi yule mwenzetu alokwenda mbele ya haki.
Na unawashauri nini watu ambao ni viongozi wa sehemu nyingine?
Ama nachowashauri au na hili ni ombi la, au pendekezo la bure, halina nini. Wajaribu na wao kufanya kitendo kama hichi, kwa sababu utakuta wazazi kwa kweli hali ndo kama unavyozijua si nzuri, lakini akitokea mtu kwa watoto wadogo wadogo, kwa sababu kuna nyumba moja baba yao askari jeshi amekufa hivi karibuni, ana watoto 8 na wote wadogo, nimewaleta hapo, wapo wadogo wadogo. Sasa kitendo hichi cha kuwapelekea ile pesa jana, yani wameshukuru hata sijui waseme nini. Mimi limenifurahisha kabisa ili swala.
Mtazamaji, tuko na watoto hapa. Subiri tuongee nao kidogo. Mambo,
Poa.
unaitwa nani?
Hida.
Unakaa hapa Mpendae?
Ndiyo.
Umependeza. Kakuvalisha nani?
Mama.
Umejisikiaje leo kukuweko hapa katika sadaka hii?
Nzuri.
Vizuri. Unategemea kutakuwa kuna mapochopocho, chakula chakula? Aya, asante.
Tushikamane na mayatima. Na wengi wetu unaona kuna tabia kuwa leo mayatima inapofika sikukuu watu wakapeleke vipolo vya mchele au wengine wakawapatie vijifedha kidogo na hao wakajumuike na shughuli zao. Lakini sisi ndani ya jimbo la Mpendae tulitoa ahadi kwa mayatima kama sisi tutakuwa wazee wao. Kwa hiyo tumeshirikiana viongozi wetu wote, ikiwa mheshimiwa mwakilishi wa madiwani wetu, tukahakikisha sote tunashirikiana tujumuike pamoja na mayatima kuja kucheza nao. Maana lengo sio kuwapa tu na wakaridhika. Tukasema tutokeni leo tucheze pamoja, tutaimba nyimbo pamoja, tutakula pamoja. Baada ya hapo kila mmoja, ndio nimekuja na wanangu, wanangu hawapa, mayatima wetu hawapa, na leo tutakula pamoja hapa, tutacheza pamoja na tutajivinjari pamoja, kwani sikukuu mara nyingi sana mayatima wanakuwa wanajihisi wako peke yao na hawana watu wa kuwa nao kama wazazi. Tunaambia ndani ya jimbo la Mpendae hakuna yatima hata moja tuliomwacha leo ndani ya jimbo hili. Wote tunao hapa na wote tutajumuika nao pamoja na tutafurahia sikukuu yetu kwa pamoja.